Wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali katika soko la Nalondo wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma wakitaka kuboreshwa kwa miundombinu katika soko hilo. Wito huo unalenga kuboresha hali ya biashara na huduma kwa wateja katika soko hilo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Alex Wekesa.
Zaidi ya wafanyabiashara 300 katika soko la Nalondo kwenye wadi ya West Nalondo katika eneo bunge la Kabuchai wamelalamikia ukosefu wa huduma ya choo katika soko hilo, hali inayowalazimu baadhi yao kujisaidia kwenye makazi ya watu na kusababisha uchafuzi wa mazingira.
Sasa ni ile changamoto ndio tuko nayo. Sasa kukua pengine tunaweza pata tumepata kachakula, lakini mahali penye tunaenda kujisaidia ni ngumu.
Toa saa hata tutoe ushuru kwa saa tunang'ang'ana hata kwa hii soko hatuna choo. Mahali pa kusaidia hata kukosoa tu hakuna mahali pa kusaidia. Sasa kuona hata kutoa ushuru hatutoa kwa hii soko.
Mbali na hayo, baadhi yao wamelalamika kuchomwa na jua kutokana na kukosekana kwa kivuli cha kuwastiri,
Jua hii soko hatuna, hatujajengewa, tuseme kama shade hatuna.
Sisi watu wa jua kali tumesahaulika kabisa. Wakikuja wao wanasema ni mama mboga na wale wa potapota, lakini sisi wa jua kali wa kuuza manguo na vitu vingine si kweli. Hata sheti tu ya kukaa tu kwa sheti ni ngumu.
huku wakitishia kosa kutoa ushuru, kwani wao hutoa ushuru lakini hamna cha kujivunia. Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia idara husika kuwajibika vilivyo.
Choo hakuna na tunalipa ndo kata license. Sasa hatujui shida ni nini. Tunaomba tu watusaidie, kama na tusaidie.
Watu wa revenue collector wamekuja wakatudanganya kwamba wanakuja kutengeneza choo mwaka jana, tukangoja kama saa hii ni miezi 6. So sisi tunaomba ile ushuru yenye wanasanya kwa hii soko ya Nalondo, tafadhali gavana na ofisi yako mutusaidie. Soko ya Nalondo ni the largest to the Chwele kwa hii sub county. Soko ya Nalondo ni namba 2. Mutusaidie tusanye ushuru, mkisanya ushuru mtuletee pia sisi maendeleo. Hizi taa mnatuletea za sola, hizo taa wakati mnatengeneza mkishamaliza zinakufa. Sisi tunaomba mtuletee mataa zile mnaweka kwa post, wanapelekwa Bungoma kutibiwa kwa sababu ya hii dumping site Nalondo hakuna.
Kwa hii soko hatuna choo, tunatumia tu choo ya hizi kama vile rentals za nyuma, lakini soko yenyewe hatuna choo. Tunaomba tu gavana tusaidie choo kwa hizi soko, tunapitia changamoto upande wa choo.
Kazi katika soko hili la Nalondo wametaka serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia idara husika kuwajibika ili kuhakikisha kwamba ushuru wanaotoa unatumika kwa njia inayostahili. Alex Wekesa, Runinga ya Tandao, Bungoma.